Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine, siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, nipo na ndugu yangu David Hamidu, tunakwenda kuangazia yale ya kimichezo siku hii ya leo. Huku kubwa zaidi tutakwenda kuangazia namna ambavyo Simba na Yanga kuelekea hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika inabidi wazichange karata zao, huku Simba mpaka sasa akiwa na alama 2 nafasi ya tatu katika kundi lake, lakini Yanga akiwa na alama 1 katika kundi lake ambalo yupo Yanga, Wydad, CR Belouizdad, Medeama pamoja na National Al Ahly.
Al Ahly, Al Ahly ya Messi.
Lakini pia tutakwenda kuangazia namna ambavyo vilabu hivi vinakwenda kujiimarisha katika dirisha dogo. Tunaona mpaka sasa klabu ya Yanga inahusishwa kumnyakua Langa Chivavilo kutoka klabu ya Kaizer Chiefs kutoka kule nchini Afrika Kusini kama mshambuliaji ambaye atakuja kuchukua nafasi ya mshambuliaji nambari 9 moja kwa moja, kwa sababu tunaona Clement Mzize, Hafiz Konkoni pamoja na kijana kutoka Zambia yule wanamuita Kennedy Musonda wanaonekana hawajafanya vizuri katika eneo hilo la ushambuliaji pale ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia kwa klabu ya Simba unaambiwa Ladack Chasambi kutoka klabu ya Mtibwa Sugar naye tayari kasha saini ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hao ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia siku hii ya leo, na kusihi endelea kwa pamoja na sisi, na hayo yote tutakwenda kuyagusia kutoka gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Dira, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, lakini pia gazeti la Taifa Tanzania pamoja na gazeti la Jamvi la Habari, bila kusahau gazeti la Majira, gazeti la Zanzibar Leo pamoja na gazeti la Mwana Sport. Huku baba la baba kubwa lao Sport Extra nao wakiandika habari mbalimbali za michezo siku hii ya leo. Ndugu yangu David Hamidu, habari za asubuhi.
Yeah, safi ndugu yangu.
Kwema bana, kuelekea sasa klabu bingwa barani Afrika.
Kwema kabisa.
Tunaona klabu ya Simba na Yanga wanakwenda kuchanga karata zao.
Yeah.
Unafikiri wafanye nini ili kuhakikisha wanachanga karata zao vyema kuelekea katika hatua ya robo finali klabu bingwa msimu huu, kwa sababu tunaona hali kama sio nzuri kwao, hawajaanza vizuri.
Kwanza kabisa ukae ujue mashabiki sasa hivi wanakwambia wanapiga hesabu ya pointi 10.
10.
Kwa sababu ukiangalia timu zote mbili kutoka Tanzania zipo katika wakati mgumu sana. Matokeo yake yamekuwa hayaeleweki, pia wamekuwa na pointi ambazo hazieleweki. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kupiga hesabu ya pointi 10 kwamba je, tutaweza kufika pointi 10? Yanga ataweza kufika pointi 10 ili aweze kufuzu? Je, na Simba naye ataweza kutoboa pointi 10 aweze kufuzu robo finali? Kwa hiyo kama tunavyoona Simba amekuwa kama na mwanga fulani hivi kwa sababu mpaka sasa hajapoteza game.
Yes.
Kacheza game away pia kacheza home.
Home.
Lakini ukiangalia game zote mbili katoa sare. Matokeo sio mazuri, ni mabaya kiasi, lakini tofauti na mwenzake Yanga. Yanga ameluzi game moja, amedraw game moja, ambapo ukiangalia ana pointi 1. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kundi la Yanga, kiongozi pale juu ni National Al Ahly ya pale Misri, lakini anayeburuza mkia ni Yanga akiwa na pointi 1, lakini kiongozi wake ana pointi 4. Unaangalia kuna distance kubwa hapo kwamba Yanga ana wakati mgumu sana, inatakiwa pambane. Lakini Simba yeye ipo nafasi ya 3 akiwa na pointi 2. Umeona?
Ndio.
Lakini kiongozi pale tunakuta ana pointi ngapi? Ana pointi 4.
4 ambaye ni ASEC Mimosas
ASEC Mimosas huyo, kwamba huyo hapo ka draw game moja afu kashinda game moja.
game moja. Kwa hiyo timu zote zinapiga hesabu za kupata alama 10.
Yeah. Alama 10,
Na katika alama 10 Simba tuseme amebakisha alama 8 huku Yanga kabakisha alama 9.
alama 9.
Na mchezo ujao Yanga atakwenda kucheza dhidi ya Medeama kule nchini Ghana, lakini pia Simba atakwenda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca, unaambiwa nyanda za juu kusini huko nchini Morocco. Gazeti la Extra habari kubwa amekwambia Yanga Sports Club ya iwahi Medeama, Gamondi apiga mkwara. Wanakuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Medeama. Nafasi yako nampa nani hapa katika kundi ambalo Ahly anaongoza akiwa na pointi 4, lakini pia Medeama pointi 3, Belouizdad pointi 3, Yanga pointi 1.
Bwana, hilo kundi kwanza ni utambue kwamba ni kundi gumu sana. Kwa sababu unakutana na kigongo wa Afrika hapo, huyo National Ahly, kwa sababu huyo ndo bingwa wa Afrika misimu mingi wa muda wote, na yeye ndo anaongoza kundi.
National Rally wa muda wote.
Kwa hiyo ukiangalia Medeama game inayofuata na dhidi ya Yanga, yeye yupo nyumbani, kwa hiyo ni advantage. Na hizi timu zetu za Afrika kama unavyojua huwa tunasema kuna home advantage, tunaamini sana kwenye home advantage kwamba timu iliyopo nyumbani ndio timu itapata matokeo mazuri.
Tunaamini sana.
Kwa hiyo tunaona Yanga anaenda ugenini game ijayo dhidi ya Medeama, lakini Medeama atakuwa nyumbani. Umeona? Kwa hiyo nadhani Medeama anakuwa na possibility kubwa sana ya kushinda hii game.
Na mchezo uliopita nyumbani pia alimpiga Belouizdad.
Alimpiga Belouizdad kama tulivyosema home advantage. Kwa hiyo naona Yanga anakuwa na wakati mgumu sana kupata matokeo dhidi ya Medeama kwa sababu yeye atakuwa ugenini. Kwa hiyo inabidi akazane vikubwa sana ili aweze kupata matokeo.
Shukrani. Na habari nyingine nakwambia wakielekea kuwavaa Waarabu, Benchikha awapa maagizo Chama Baleke. Bana, tunaona Chama na Baleke kama hawajakuwa na kiwango kizuri sana, lakini chini ya Benchikha anakwambia wamepewa maelezo kwamba nini wakifanye kuelekea sasa katika mchezo huo. Lakini habari nyingine nakwambia Onana ateseka Manchester United, Simba washtukia Wydad mipango mipya ya Suko. Lakini adhabu ya FA inamsubiri Haaland baada ya kutaka kufanya vurugu kwa refari katika mchezo wao dhidi ya Tottenham Hotspur. Lakini nakwambia Pacome ashusha pressure Yanga aitaka robo final. La gazeti la Mwanaspoti habari kubwa nakwambia hesabu ya pointi 10 huku Yanga anakwambia hapa Yanga inaondoka leo alfajiri kuelekea nchini Ghana kwa ajili ya mchezo dhidi ya Medeama wenye alama 3 katika kundi lao. Lakini pia Simba nao wanaondoka alfajiri ya leo kuelekea nchini Morocco kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca. Na misimamo ya makundi yote mawili, kundi B ambapo yupo Simba yuko nafasi ya 3, huko nafasi ya kwanza akiwepo ni ASEC Mimosas alama 4, nafasi ya pili ni Galaxy alama 4, nafasi ya tatu akiwa ni Simba, lakini nafasi ya 4 akiwepo ni Wydad Casablanca. Na katika kundi hili Wydad yeye ndiye anaonekana ni mkubwa kuliko wote, lakini mpaka sasa michezo miwili hajavuna alama hata moja. Huku kundi la Yanga ambalo ni kundi D, National Ahly nafasi ya kwanza alama 4, lakini pia nafasi ya pili ni Belouizdad akiwa na alama 3, nafasi ya tatu ni Medeama alama 3, lakini nafasi ya mwisho ni Yanga alama 3. Kwa fanya tathmini kidogo kutokana na makundi haya ya timu zote mbili.
Hapo tunaona kwamba timu zote zinasafiri leo kuelekea ugenini. Kwa hiyo inabidi maandalizi makubwa sana yafanyike. Nadhani Simba walikuwa Bunju Arena jana wanafanya mazoezi, wanajiandaa, wanajichua kwa sababu ya game inayofuata. Kwa hiyo leo watakuwa safarini. Yanga vile vile wamefanya mazoezi. Kwa hiyo maandalizi ni kitu bora sana siku zote kwa mechi.
Yes.
Kwa hiyo nadhani wameshajiandaa wakiwa nyumbani, lakini pia wakifika ugenini kutakuwa kuna maandalizi, wataendelea kujichua zaidi.
Wataendelea kujiandaa
Kwa sababu game hizo tunajua ni game ngumu sana, ni game za ugenini. Kwa hiyo inatakiwa kufanya mazoezi ipasavyo. Kama tunaona Al Ahly alivyofika Bongo, alifanya mazoezi hapa nchini Tanzania.
kuja na vifaa vyake.
Yeye alikuja na vifaa vyake kafanya mazoezi jua likiwa linawaka kali sana. Mchana akaingia mazoezini kafanya mazoezi, na unaangalia matokeo kama vile aliweza kupata sare akiwa ugenini.
Alama moja
Kwa hiyo sio mbaya. Kwa hiyo vivyo hivyo Simba na Yanga inatakiwa wajiandae vya kutosha. Kama hivyo wanasafiri leo. Kikubwa tu ni kuwa na maandalizi mazuri.
na kuwa na heshima katika ardhi ya ugenini. Habari nyingine hapa anakuambia Kenny, Arsenal inabeba ubingwa.
Kabisa.
Anakuambia bana, Arsenal msimu huu inabeba ubingwa wa EPL na mpaka sasa yupo kileleni, anafuatiwa na klabu ya Liverpool, lakini anafuatiwa na Manchester City, bila kusahau Tottenham Hotspur katika nafasi ya 4. Je, timu yako nimeitaja katika top 4?
Timu yangu ipo
Haipo top 4.
top 4.
Timu gani?
Unajua mimi shabiki wa timu gani?
Wewe ni Manchester United.
Manchester United tupo top 4 pale, baada ya game mbili tutakuwepo pale.
Baada ya game mbili, lakini sio saizi. Gazeti la Zanzibar Leo anakwambia Simba yaingia machimboni kwa kuiwinda Wydad, lakini pia Vodacom yabeba ngao ya jamii ya wanawake.
Sawa.
Gazeti Majira anakwambia Simba Sports Club yaingia chimbo kuiwinda Wydad Casablanca, Benchikha kuwapa dozi wachezaji, ataka mashambulizi ya nguvu. Bana, Simba ya Benchikha unaiona wapi?
Simba Benchikha naiona mbali sana kwa sababu ukiangalia kocha Benchikha ni kocha wa viwango vya kafu, ameshapita timu nyingi sana na timu kubwa barani Afrika. Na timu zote alizopita zimekuwa na mafanikio makubwa kwa kipindi chake alichokuwa ameshikilia timu hizo. Kwa hiyo nadhani kuja kwake Simba ni jambo la heri kwa Simba. Pia imekuwa kama ni bahati kwa Simba. Tumpe muda kidogo kwa sababu game ya kwanza imeanza na kudraw ugenini. Na kupata point moja ugenini sio matokeo mabaya. Kwa hiyo tumpe muda game zinazoendelea, tuone atafanya nini, lakini mimi na imani sana na Benchikha.
Yes.
Kwamba Simba itafika mbali sana ikiwa na Benchikha.
Bana, unaambiwa Chivavilo kutua Yanga dirisha dogo Januari. Yanga wameshaanza kujiimarisha huko, huku Simba wakiwa tayari wameshamdaka Chasambi kutoka Mtibwa Sugar. Je, mzawa kabisa huyu kijana ambaye ana spirit kubwa sana ya upambanaji akiwa uwanjani.
Mzawa huyo.
Je, unafikiri kwa Yanga hii inawezekana ni sajili yao nzuri sana dirisha dogo
Nadhani itakuwa ni sajili nzuri sana kwa Yanga, itakuwa pia ni msaada mkubwa kwa Yanga kwa sababu tunaona kikosi cha Yanga kwa sasa hakina yule mshambuliaji ambao yupo static, wa mwisho ambao yupo static.
wa mwisho
Yanga wana washambuliaji ambao ni dynamic kwamba leo anaweza akascore huyu, kesho anaweza akascore huyu, yani hakuna yule specific scorer. Tukiangalia msimu uliopita Yanga walikuwa na mshambuliaji kama Mayele, yule unaweza ukamuita specific, yule ni specific scorer kwa sababu muda wote unajua kabisa Mayele anaweza akaamua matokeo.
mshambuliaji kiongozi?
Lakini Yanga sasa hivi imekuwa haina mshambuliaji ambao ni specific. Leo anaweza akafunga Aziz Ki, kesho anaweza akafunga nani? Anaweza akafunga Mzize, kesho anaweza akafunga huyu huyu. Kwa hiyo nadhani kumpata Chivavilo kutoka pale Kaizer Chiefs itakuwa ni wamepata usajili moja bora sana. Kwa sababu tunajua mshambuliaji ni hatari sana. Kwa hiyo Yanga nadhani wapambanie ili kupata saini ya Chivavilo.
Na kwa kuongezea hapo, msimu uliopita Chivavilo alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walifunga magoli mengi sana katika kombe la shirikisho, akiwa nyuma ya Fiston Kalala Mayele. Asante mtazamaji wa West TV kwa kuwa pamoja na sisi. Hapa ndio mwisho wa uchambuzi wa yale yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo.